Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha sisi na malango ya nyumba zetu. Baba yetu, tunapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo nguvu zako zilikuwa zimetuzingira usiku mzima. E Bwana, ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa sababu mkono wako wenye nguvu umekuwa katikati yetu tulivyokuwa tumejipumzisha. E Bwana, umekuwa katikati ya kazi za mikono yetu, umekuwa katikati ya kila jambo letu. E Bwana, na sisi tuna kila sababu ya kukushukuru, maana ndiwe Mungu utendaye kazi ndani yetu. Kutaka kwetu na kutenda kwetu ni kwa ajili ya kulitimiza kusudi lako, e Bwana. Basi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tusamehe tulivyowaza mabaya vitandani mwetu. Tusamehe Mungu tulivyoweza kuwaza vibaya hata asubuhi ya leo. Tusamehe Mungu kwa namna yote tulivyofanya kinyume na mapenzi yako, e Bwana. Asubuhi hii ninaomba utuoshe kwa damu ya mwana-kondoo. Tunatamani kwenda tena kusikia sauti yako, e Roho Mtakatifu, unapoenda kusema nasi. Mungu ni roho, na roho wa kuabuduo imewapasa kukuabudu katika roho na kweli. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii usiku wa leo, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nipende kutumia nafasi hii tena asubuhi ya leo kukukaribisha katika maombi maalumu ya kinabii kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambayo ninataka tukutafute uso wa Mungu. Shauku ya moyo wangu, ninatamani Mungu akatupe neema ya kuongezeka katika nguvu za rohoni katika mwezi huu. Tunapoendelea kumtumikia Mungu katika mwezi huu, shauku ya moyo wangu, ninatamani tukautafute uso wa Mungu, Mungu akatupe neema ya kuongezeka katika nguvu za Mungu, ya kuongezeka katika mafunuo ya Mungu, ya kuongezeka katika unabii wa kimungu. Ninatamani twende tukamuombe Mungu kwa ajili ya maeneo hayo matatu, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Kitabu cha Luka sura ya 4, ukisoma sura nzima ya 4 utaona namna ambavyo Mungu anaendelea kuzungumza, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kuzungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Katika mstari wa 14 Biblia inasema baada ya kuwa Kristo ametoka kujaribiwa na ule adui, Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Mpendwa mwana Mungu, baada ya maombi ya siku 40 ndipo ambapo adui anamtokea Yesu na kuanza kumjaribu. Katika mfungo wa siku 40, maandiko yanasema Yesu alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya kuanza kufundisha. Anasema kwenye mstari wa 15, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Swali pekee unaloweza kujiuliza, Yesu alikuwa akifundisha nini? Message yake kuu ilikuwa nini? Dhima yake kuu ilikuwa imebeba jambo gani? Utakuja kujifunza na tutaendelea kujifunza kwenye sura hii kwamba Yesu kila mahali alipokwenda kufundisha, alienda kufundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wake mkuu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wake mkuu Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mahali alipoenda, alienda kufundisha habari za ufalme wa Mungu. Hakwenda kupeleka kwa habari zake binafsi. Leo tunaweza tukawa tunapata shida kwenye makanisa yetu. Watumishi wa Mungu tunataka tukahubiri habari zetu, tukahubiri habari za mafanikio yetu, tunataka tukahubiri kwa habari ya fedha na mali, lakini tunasahau kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Kristo Yesu mwenye muasisi wa Injili, message yake kuu ilikuwa ni kwa habari ya ufalme wa Mungu. Alienda kufundisha habari za ufalme wa Mungu. Unaweza ukaona baadaye Alienda kujikuta yuko kwenye sinagogi moja. Wale Wayahudi wakamwambia, walivyomuona tu wakajipendekeza mbele yake, wakamwomba, wakampa lile gombo, wakampa Biblia ya nyakati zile, wakamwambia soma. Yeye akaenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Nabii Isaya, akafungua kwenye chuo cha Nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mpendwa msikilizaji wangu, katika sehemu ya maombi yetu ambayo kesho tutaenda kutembea pamoja, yani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, moja ya jambo ambalo Mungu amekuwa akiweka msukumo ndani yangu, tunataka tukatangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Tunataka tukatangaze mwezi wa 10 wa Bwana uliokubaliwa. Tunataka tukatangaze majira ya Mungu yaliyokubaliwa. Katika maombi haya tunaenda kumlingana Bwana. Tunatamani tunapoenda kuibuka katika maombi haya siku tatu, tukaibuke na nguvu za Roho Mtakatifu kama ambavyo Kristo alivyokaa jangwani akimlilia Mungu katika maombi ya kufunga na kuomba. Baada ya kutoka hapo, Biblia inasema Yesu alirudi akiwa na nguvu za Roho. Lakini dhamira yetu kuu, tunatamani kuona habari njema za ufalme wa Mungu zikihubiriwa. Habari njema za ufalme wa Mungu ni zipi? Kimsingi habari njema za ufalme wa Mungu zinazungumza kwa habari ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo imebeba mambo makuu matatu kama manne hivi. Kwanza, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaelewa, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yetu, kwa sababu kwa kuzaliwa kwake ulimwengu huu ulipata mkombozi. Lakini jambo la pili ni kwa habari ya kazi ambazo Kristo alizitenda hapa duniani. Kazi zake zimewaweka watu huru, zimeponya watu, zimefungua vifungo. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba Bwana amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Katika maombi yetu ya siku tatu ambayo kesho Jumamosi na Jumapili tunaenda kujidhabihu mbele za Bwana, ninataka kutangaza siku tatu za wafungwa kufunguliwa kwao. Kama yuko mtu ambaye angependa kwenda kukutana na Mungu kwenye maombi haya, nikukaribishe mpendwa mwana Mungu, nikukaribishe msikilizaji wangu. Mungu yuko tayari kwenda kukufungua. Kama kuna kifungo chochote ambacho kimekuwa kikikusumbua katika maisha yako, ninakukaribisha mpendwa mwana Mungu, ninakukaribisha msikilizaji wangu katika maombi haya ya siku tatu. Kuna kitu Bwana anaenda kufanya kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa ajili yako. Kuna mahali Mungu anaenda kukufungua, mahali ambapo ulikuwa umefungwa, kuna mahali Bwana anaenda kukufungua katika jina la Yesu. Hizi ni siku tatu za Mungu kwenda kukufungua. Hizi ni siku tatu za kutangaza mwezi wa 10 wa Bwana uliokubaliwa. Hizi ni siku tatu za Mungu anaenda kuacha huru waliosetwa. Hizi ni siku tatu za vipofu kwenda kuona tena. Kuna siku tatu ambazo Mungu anaenda kututumia kwa namna ya kipekee kwenda kuwahudumia watu wake, maana Bwana ametupaka mafuta tukaweza kuhudumu katika siku hizi tatu kwa ajili yako. Na nitumie nafasi hii mpendwa mwana wa Mungu na msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nikukaribishe kwenye maombi haya. Haya si maombi ya kukosa. Haya sio maombi ya kukosa. Haya ni maombi ambayo unapaswa uungane pamoja nasi. Mahali popote ulipo, unaweza ukaungana pamoja nasi. Unaweza ukaungana pamoja nasi. Kristo alivyokuwa kwenye sinagogi hili, alivyoendelea kuhubiri, maana alivyokifunga kile kitabu, unajua alivyomrudishia ule mtumishi, watu wote waliokuwemo kwenye sinagogi wakaanza kumkazia macho, wakaanza kuambia kwamba maneno haya leo yametimia masikioni mwenu. Na Biblia inasema wakamshuhudia wote, wakastajabu kwa sababu ya neema iliyotoka kinywani mwake. Oh, mpendwa mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, kumbe kuna wakati ni muhimu sana tukamuomba Mungu kila anachotupa kwenda kuongea kitoke na neema ya Mungu kutoka kwenye vinywa vyetu. Beba hili, itakusaidia kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unatamani kwenda kutumika kwa viwango vya kiungu. Omba neema hii wakati wote tunapoenda kuhudumu. Ni ombi hili jema kumwambia Mungu neema itoke kwenye vinywa vyetu. Yaani lile neno la Mungu ambalo ameweka ndani yetu, lile neno la kinabii ambalo anaweka ndani yetu, tunaloenda kuhubiri litoke na neema kutoka kwenye vinywa vyetu. Kwa nini litoke na neema? Litoke na neema likamfae muhitaji, litoke na neema Likamponye, neno litoke na neema ya kwenda kumwokoa mtu, litoke na neema kwenda kumweka mtu huru, litoke na neema mtu akaweze kujazwa na nguvu za Mungu, litoke na neema kwenda kumsaidia mtu. Neno la Mungu litoke na neema likiwa limejawa na nguvu ya Mungu, maana Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, anasema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Mpendwa mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, tunapohubiri kwa neema ya Mungu, neno la Mungu linapotoka kwenye vinywa vyetu likiwa na neema ya Mungu, kwa sababu neno lake li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Hili neno likitoka na neema ya Mungu ndani yetu, lazima litachoma mioyo ya watu, lazima litachoma nafsi za watu, lazima litachoma roho za watu, lazima litachoma maisha ya watu, lazima litakuwa jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa watu wanaosikiliza. Lazima itatambua, maana limetoka na neema ya Mungu kwenye vinywa vyetu. Maana Biblia inasema hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mungu, hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele ya neno la Mungu, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ndivyo Biblia inavyosema. Mpendwa mwana Mungu, mpendwa msikilizaji wangu, neno la Mungu likitoka na neema kwenye vinywa vyetu lazima litawasaidia watu. Neno la Mungu likitoka na neema ndani yetu, kwa sababu linaenda kuhubiri kwa habari ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu likitoka na neema vinywani vyetu lazima litaenda kuwafaa watu, litawaponya watu, litawafariji watu, litawatia moyo watu, litafanya watu waokoke. Maana Roho Mtakatifu kupitia neno hilo la neema litamfanya liweze kumuona kila mtu na kumweka wazi, na hivyo watu wengine wanaweza kufikia kwenye toba ya kweli. Mpendwa mwana wa Mungu, ni ombi langu ya kwamba Mungu aweze kutusaidia tuweze kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na neema ya Mungu ya wokovu iwafikie watu wote. Kuna watu wengi wanamhitaji sana huyu Yesu, waweze kuokolewa, waweze kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waweze kuokolewa, watolewe kwenye kila aina ya vifungo. Biblia inaendelea kusema kwenye Luka hii sura ya 4 mstari wa 31 kwamba Yesu akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uweza. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, unaweza ukaona Yesu alikuwa anafundisha. Alikuwa anafundisha nini? Yesu alikuwa anafundisha habari njema, na kwa sababu alikuwa anafundisha habari njema za ufalme wa Mungu, Biblia inasema neno lake lilikuwa na uweza. Oh, tukihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kwa neema ya Mungu, neno litakalotoka vinywa vyetu lazima litakuwa na uwezo. Litakuwa na uwezo gani? Neno la Mungu linalotoka kwenye vinywa vyetu lazima litakuwa na uwezo wa kumsaidia mwanadamu kutengeneza mahusiano yake na Yesu. Atakuwa na atapata neema ya kutengeneza mahusiano yake na Mungu aliye hai. Mtu ambaye anaweza kasikia mafundisho kutoka kwa mtu ambaye neno lake linakuwa na neema, linafundisha habari njema za ufalme wa Mungu. Ninakueleza mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu kwamba neno hilo litakuwa na uweza wa kubadilisha maisha ya wenye dhambi na kuwaleta katika nuru. Litabadilisha maisha ya watu waliosumbuliwa waweze kukutana na msaada wa Yesu. Litabadilisha maisha ya mtu kutoka eneo moja kumleta katika eneo lingine. Neno la Mungu ambalo tukihubiri kwa habari ya ufalme wa Mungu lina uwezo wa kubadilisha maisha, lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu, lina uwezo wa kuleta mabadiliko kwa namna ya kipekee, kwa sababu neno hilo linatoka na uwezo kutoka ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, naamini huu ni ujumbe ambao Bwana anasema nasi kama watumishi wa Mungu, anataka atusaidie sisi tuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Tuache utapeli wa kuhubiri mambo yetu. Mungu anataka tuambie wanadamu habari njema za ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Yesu alipopita Kapernaumu na kwenye masinagogi ya watu alihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba waliokuwa na wagonjwa na wenye maradhi Walimleta kwake ili aweke mikono juu yao na kila mmoja akaponya. Hii ni ahadi ya Kristo. Yesu anasema tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri habari njema ufalme wa mbinguni, na anasema kwamba watakaoamini wataokoka na kubatizwa, na anasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Oh, hii ni ahadi ya Mungu mpendwa mwana Mungu. Hii ni ahadi ya Mungu kwamba tukimtumikia Mungu, tukihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, ninakuambia kuna watu wataponywa. Hata Alhamisi ya leo, asubuhi ya leo, kuna watu wanaenda kupokea uponyaji, maana wako tayari na wamesikia habari njema za ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba kuna watu wengi walitokwa na pepo wachafu, wakaanza kupiga kelele, wanamuuliza, wewe huu mwana wa Mungu, kwa nini umekuja tena katikati yetu? Oh, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, neno la Mungu linapokuwa ndani yetu, linatoka kwenye vinywa vyetu, huwa lina uwezo wa kuponya watu na magonjwa yao na maradhi yao, linaweza kuwaponya watu. Mstari wa 43 Biblia inasema baada ya kuwa amewaponya watu, na kwa sababu kulikuwa na watu wengi sana wakimtafuta, Yesu akamwambia, tutoke hapa twende na sehemu nyingine. Oh, wanafunzi wake wakamgasigasi, akamwambia, imetupasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo tulitumwa. Watumishi wa Mungu mnaonisikiliza asubuhi ya leo, haijalishi uko mahali gani, Mungu ametuita tuenende katika maeneo yote ya ulimwengu huu tukaihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, kila mji, kila vijiji, kila kata, kila wilaya, kila halmashauri, kila tarafa, kila mkoa, kila nchi, kila maeneo, ili watu waweze kuokolewa na kutolewa kwenye utumwa wa dhambi. Hili ni kusudi la Mungu, na Mungu anatamani sana kuliona sisi kama watoto wa Mungu tukilisimamia, na tuache kuhubiri habari zetu. Tunapaswa kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, kwamba Yesu anaokoa, Yesu anasamehe uovu, makosa na dhambi, ya kwamba mtu akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaweza kusamehe uovu, makosa na dhambi. Na hii ndio habari njema ambayo Kristo anaizungumza, kwamba kila mmoja wetu tukisimamia kwa uaminifu, Mungu anaweza kuwaokoa watu na kuwaweka huru. Mimi ni shauku ya moyo wangu siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ninatamani sana kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ambaye unasema asubuhi ya leo kwamba ninasikia ndani yangu shauku ya kuokoka tena. Ninasikia shauku ndani ya moyo wangu nikaweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili na mimi niweze kushiriki katika kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Nilikuwa nafundisha somo hili mahali fulani nyumbani, katika kanisa letu la nyumbani, nikawa ninasema kwamba kila mmoja aliokolewa na Bwana Yesu anastahili kujitambua kwamba yeye pia ni mshiriki katika mpango mkubwa sana wa Mungu kwa habari ya watu kuokolewa, kwa habari ya kusambaza ufalme wa mbinguni. Hii ni plani ya Mungu. Anataka sote tuliokolewa tuweze kushiriki katika kazi hii. Ndio maana anasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Yesu kwa sababu alijua anataka kuona ulimwengu wote ukiokolewa. Anataka kuiona Tanzania yote ikiokolewa, Uganda yote ikiokolewa, Kenya yote ikiokolewa, Amerika yote ikiokolewa, Uingereza yote ikiokolewa, Australia yote ikiokolewa, Warabuni wote wakiokolewa, kwa sababu yalikuwa ni mapenzi yake. Anatamani kuona watu wanaokolewa, anatamani kuona Lindi inaokolewa, anatamani kuona Mtwara inaokolewa, anatamani kuona Mombasa ikiokolewa, anatamani kuona watu wakiokolewa. Ndio maana kwa sababu hiyo akaamua kutuma watendakazi wengi, wengi, wengi ni wengi, lakini walioitwa ni wengi, watenda kazi ni wachache. Ni juu yako mpendwa mwana Mungu na msikilizaji wangu wa Amka na Yesu kuamua kuchukua hatua kwenda kutenda kazi. Shamba la Kristo ni kubwa sana. Shamba ni ulimwengu huu, ni kubwa mno. Hatuwezi tukawa tunang'ang'ana kujibana sehemu moja. Haiwezekani tukawa tunajibana tu mjini. Haiwezekani tukawa tunajibana tu kwenye halmashauri. Twendeni kule vijijini tukahubiri Injili. Twendeni kule tukahubiri habari njema za ufalme wa mbinguni, na watu wataweza kuokolewa kwa neema ya Mungu na kwa mkono wa Mungu. Ni ombi langu mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nikaombe nawe ambaye unatamani asubuhi ya leo, Alhamisi ya leo, siku hii ya leo, unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu aweze kukusamehe uovu, aweze kusamehe makosa, aweze kusamehe dhambi, na wewe uweze kurudishwa katika upendo wa Mungu, uweze kuwa sehemu ya watu ambao wanashiriki katika mpango mkubwa na mpana sana duniani wa kuwaokoa watu kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa nuru.
Na hili ndilo ombi langu asubuhi ya leo ninalotaka niombe na wewe, na baada ya hapa nitaenda kuomba kwa ajili ya mtu yeyote ambaye ni mgonjwa au anasumbuliwa na maradhi, anasumbuliwa na pepo, anasumbuliwa na majini, anasumbuliwa na uchawi. Asubuhi ya leo nitaenda kuomba kwa ajili yako na Mungu mwaminifu ataenda kukuhudumia katika jina la Yesu. Nataka nianze kuomba na wewe ambaye unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema pamoja nami, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaungama uovu wangu wote na makosa yangu yote na dhambi zangu zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaungama uovu wangu mbele zako. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu unirehemu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, ukapate kunitawala sasa katika jina la Yesu. Unijaze na Roho wako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, hongera kwa kuokoka. Hongera sana kwa kuokoka. Umefanya maamuzi sahihi, umefanya maamuzi yakini, umefanya maamuzi yenye busara kabisa. Na mimi ninataka nikaombe kwa ajili yako. Ninataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikamwambia Mungu akuimarishe, lakini hili ni ombi langu. Hebu tutafute ufalme wa Mungu sasa, maana haya ni majira Yesu yu karibu kurudi. Tutafute ufalme wa Mungu, tutafute ufalme wa Mungu. Mpendwa wangu, acha kulala, acha kulala kabisa. Ninakukaribisha katika ufalme wa Mungu tuweze kumtumikia Mungu. Acha nikaombe kwa ajili yako mpendwa mwana Mungu, lakini ninataka nikaombe pia kwa ajili ya mtu ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu, eneo lolote la mwili wake. Ninataka kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa neema yote, ninakushukuru sana Mungu mwaminifu kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nami. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka. Mimi nimesema neno lako kama ulivyonituma, kama ulivyonivuvia, kama ulivyonipaka mafuta. Baba, nimesema neno lako. Nimesema neno lako Kristo. Nimesema neno lako Bwana kwa uaminifu. Nimesema neno lako Mungu wa miungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimelisema neno lako kama ulivyonituma. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamjalie mtoto wako huyu aliyekupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninaomba ukamsaidie kusimama imara tena kukutumikia wewe. Na ndipo Baba yangu na Mungu wangu, ninamuinua mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni dhaifu, mahali popote alipo, mahali popote kitandani, mahali popote hospitalini, mahali popote ni nyumbani, Baba yangu ninamuinua mikononi mwako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukapate kumponya mtoto wako huyu mahali alipo. Ewe mgonjwa unayenisikiliza sasa, mgonjwa yeyote unayenisikiliza sasa na umesikia neno hili la kinabii la uponyaji kwa ajili yako, weka mkono kifuani kwako. Ninataka nikuinue mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ulipo, Yesu akuponya. Inuka katika jina la Yesu. Yesu akuponya. Inuka mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vinaachia, ugonjwa unaachia, maradhi yanaachia katika jina la Yesu. Ninaamuru kila ugonjwa kuachia, kila ugonjwa kwenye mifupa hii ninakuamuru achia, kila magonjwa kwenye mgongo huu ninaamuru achia katika jina la Yesu. Ninakuamuru achia katika jina la Yesu. Ewe ugonjwa achia, ninakuamuru kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lipitalo majina yote. Ninakuamuru achia mwili wa mtu huyu, ninakuamuru achia mwili wa mtu huyu katika jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, enyi mapepo, ninawaamuru kwa jina la Yesu, achia mwili huu, achia mwili huu. Enyi majini, enyi uchawi, enyi vinyamkela, kila nguvu za giza, kwa majina yenu ninawaamuru kwa jina la Yesu, achia mwili wa mtu huyu, achia ufahamu wa mtu huyu Katika jina la Yesu Kristo. Ninakuponda kwa jina la Yesu. Ninakuamuru adui, mwachie mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Na Baba yangu na Mungu wangu, ninamkabidhi mikononi mwako. Mtakase mtoto wako huyo, mpe neema ulinzi wako. Wote waliokuwa ni wadhaifu wainue katika vitanda vyao, e Bwana, wainue Mungu wa neema, kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo ile iliyomwagika pale msalabani, ukasema Bwana imekwisha. Baba, ninaomba ukamwinue mtoto wako kutoka kwenye udhaifu huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninamuinua mtoto wako kwa jina la Yesu. Ninamuinua kwenye kitanda hiki ya Bwana, akawe mzima kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, ndipo ninapokurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambao Baba unatenda juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Ninaibariki siku nzuri ya Alhamisi ya leo kwa ajili ya watoto wako wanapoenda kujumuika kwenye majukumu mbalimbali. Baba yangu na Mungu wangu, ninawabariki kwa jina la Yesu. Kila kazi ya mikono iliyo njema ninaibariki kwa damu ya mwana kondoo. Ninanyunyiza damu yako kwenye biashara zetu zote, ninanyunyiza damu yako kwenye kazi ya mikono yetu yote, ninanyunyiza damu yako mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ukamwatamie mtoto wako sasa na kumfunika na nguvu zako kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, mimi nikutamkia baraka katika mambo yote unaenda kuyafanya siku ya leo. Mungu mwema na mwaminifu akuinue katika jina la Yesu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyokuwa na faida yoyote, Shagiru wa Shagiru. Kama utahitaji kunipigia namba zangu, namba zangu ni 0758 44 38 73. Nitarudia, namba zangu ni 0758 44 38 73. Nipigie kwa namba hiyo au nitumie message utakapoona unanipigia siwezi kupokea, nitumie ujumbe na nitaenda kupokea na kuwasiliana nawe. Basi Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Alhamisi ya leo, kesho tukutane kwa ajili ya maombi yetu maalumu ya kinabii ya weekend. Mungu aliye hai akubariki.